Serikali imewahimiza wazazi kuhakikisha kwamba wasichana wa shule waliopachikwa mimba wanaripoti shule ifikapo Januari tarehe 4 mwakani. Agnes Pareyio, ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa bodi inayopinga ukeketaji nchini, amewarai wazazi ambao wasichana wao wa shule wamepachikwa mimba wakati wa likizo ndefu kuhakikisha wanaripoti shule. Pareyio alisema haya katika hifadhi ya wasichana ya Tasaru Girls Rescue Center iliyoko viungani mwa mji wa Narok, akisisitiza haja ya wale waliojifungua kutoona aibu na kurejelea masomo yao ili kuboresha maisha yao ya usoni. Pareyio pia amepongeza idara ya usalama mjini Narok kwa kuwatia nguvuni mume na mkewe ambao walikuwa wakiendeleza zoezi la ukeketaji dhidi ya binti zao watatu.
To reach to her dreams. Let these girls be given an opportunity. And I want to thank the government to say that all girls must report to school. Because if these girls cannot be forced to go back to school, then it means having 40% of girls, and especially in Narok County, not going back to school will be a great loss for the community in Narok.
Ingawa ni ngumu, kwa sababu lazima huyu mtoto anaogopa akiona maisha yake imebadilika na anaenda kama mama na ni mwanafunzi. Lakini hebu tuimize, kwa sababu ile kitu muhimu sana huyu mtoto apate masomo.